Wameamua kumheshimisha Mungu wa mbinguni, kuiheshimisha jamii, kuheshimisha wazazi, kuliheshimisha kanisa la Mungu na zaidi kujiheshimisha wao wenyewe kwa kupitia taratibu halali za kuingia katika ndoa kwa njia ambazo Mwenyezi Mungu amezipanga.
Ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Husika pekee sana kati ya Frank Magafu na Martha Mbita. Kanisa mnasemaje? Ya tunapoona haya vijana wa kiume na wa kike, changamkeni mkavivue vichwa vyenu, maana wakati wenu unakuja.
Bonyea chini.
Kanisa la SUA tunamshukuru Mungu, hii ni harusi ya tatu ikifungwa ndani ya kanisa hili ndani ya mwaka huu. Harusi ya kwanza ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili kati ya Malongo Lucas pamoja na mke wake Lahana ambaye sasa anashuhudia hii harusi ya leo. Lahana, pale ulipo punga mkono wako. Bwana akubariki sana. Harusi ya pili tarehe 8 mwezi wa 6, harusi ya Edison. Na harusi ya tatu tarehe 24 mwezi tarehe 23 mwezi wa 6, harusi ya Frank Magafu. Kweli kwenye mavuno tutashangilia. Ni jambo la kumshukuru Mungu tunapoona katika ulimwengu wa leo vijana wa kiume na wa kike wanaingia katika ndoa kwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Vijana hawa Frank pamoja na Martha wameamua kumheshimisha Mungu wa mbinguni, wamewaheshimisha wazazi, wameheshimisha jamii, wameliheshimisha kanisa, na zaidi wameamua kujiheshimisha wao wenyewe kwa kupitia taratibu halali za kujipatia mwenzi zilizowekwa na Mwenyezi Mungu. Harusi hii itaunganishwa na mchungaji Kashihale Wana ambaye ni mchungaji ndani ya kanisa la Waadventista Sabato, akiwa katibu mtendaji wa jimbo la Mashariki mwa Tanzania ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
Si halali. Bwana harusi, naomba usimame. Maharusi msimame wote na wapambe wenu. Utafuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Frank Nyamsimbo Magafu
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganisha katika ndoa na Martha Bernard Mrita.
Haleluya. Martha, Frank hana pingamizi na wewe. Haleluya. Wala hawa washiriki hawa ndugu na jamaa na marafiki hawana pingamizi na wewe. Frank hana pingamizi. Haleluya. Haya, na wewe kama una pingamizi usifuatishe, ila kama hauna fuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia ya kweli kwamba sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Martha Bernard Mrita
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Frank Nyamsimbo Magafu.
Haleluya. Basi Martha na yeye ana pingamizi. Haleluya. Haya, ndio tunaendelea mchakato. Bwana harusi, sikiliza maneno haya kwa umakini sana, na ukielewa utasema ndio na mkubali. Usiseme nakubali. Ukisema nakubali, unakubali haya maneno. Ila ukisema ndio namkubali, unamkubali binti. Haleluya. Haya, je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, namkubali.
Haleluya. Ya, umepata. Martha, Franki anakukubali. Na huu msemo umekuwa mzuri sana. Siku hizi umekuwa ni msemo mzuri kwamba fulani namkubali sana. Kwa hiyo Franki anakukubali. Wengine huwa ikifika hapo anasema ndio nakubali. Swali linasema je, unamkubali? Wewe unasema nakubali. Huyu mtu anakukubali. Haleluya. Haya, tukusikie na wewe kama unamkubali huyu jamaa. Je, unamkubali? Na wewe ukielewa utasema ndio namkubali. Sawa? Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, namkubali.
Haleluya. Mmepata. Ndiyo namkubali. Bwana, huyu dada anakukubali. Basi haya, mwangaliane. Naomba wakina Mrita waje hapa. Baba na mama waje hapa. Naomba wape mic ile. Sasa mtachagua nani atakayesema haya. Mpatie mic huyu mzee huyu. Sasa mzee Mrita, sikia maneno.
Naam.
Hapo ndo unatoa binti.
Sawa sawa sawa.
Sawa bwana? Nitakuuliza nani anayemtoa binti huyu aolewe na mwanaume huyu. Utasema mimi, utataja majina yako, Bernard Mrita, si ndio? Wewe ni nani?
Mimi mdogo wake ndio.
Mdogo wake. Kwa hiyo utasema basi mimi fulani fulani Mrita, kwa niaba ya familia ya Mrita ninamtoa Martha aolewe na Frank. Haleluya.
Amen.
Haya, ni nani anayemtoa mwanamke huyu awe mke wa mwanaume huyu? Ni mimi.
Ni mimi Afika Mrita, baba mdogo wa Martha, kwa niaba ya familia ya Bernard namtoa Martha kuwa mke halali wa Frank Magafu.
Haleluya. Na wewe ndio mama huyu? Ndio mama. Mpe mic. Ndio mama.
Unakubaliana na maneno ya Afrika? Sema kwa sauti.
Ndiyo, nakubaliana na maneno ya Afrika.
Haleluya. Haya. Sasa mmeshatoa binti yenu. Sawa. Kila mtu amesikia ya kwamba mmemtoa leo na nani? Haijalishi mlimpenda kiasi gani. Leo anaenda kuwa mke wa Frank. Sasa msije mkaanza kulia hapa, mnamlilia mtoto wenu, ndio mmeshatoa hivyo. Haleluya. Hata Mungu alimtoa Bwana Yesu ili aje kufa ulimwenguni.
Haleluya.
Kwa hiyo Bwana awabariki sana.
Amina.
Ninawapa upendeleo mumkumbatie Martha. Martha mpe huwa nani Mrs. Bandoma hapo. Uhagi na mama, uhagi na baba mdogo, ila usilie, ndio masharti ya leo. Basi mama utasogea, utamwagi binti yako, mwambie nakupenda, ila msilie tafadhali. Huwa najua akina mama. Ewa. Haleluya. Mama wao. Aya, na baba mdogo. Asante sana. Asante sana. Mama, una neno la kumshukuru Mungu kwa ajili ya Martha?
Ndio.
Haya, mwambie Mungu asante.
Asante Mungu kwa kumpa Martha mume.
Endelea kama lipo neno jingine. Endelea tu.
Asante Mungu kwa kumpa Martha mume mwema wa kuishi naye.
Haleluya. Na baba, una neno la kushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu kwa kumpata Frank kama mtoto mwingine katika familia yetu.
Haleluya. Asante sana. Basi mshike mkono, mwambie Martha usije ukaniangusha. Mama naye mwage. Haya, asanteni, nendeni mkakae. Kwa sababu wazazi wameshamtoa binti. Haya, sasa tayari. Mpe. Hii kwambia usilie. Haya. Haya. Sasa mpatie hicho kitambaa. Franki, sogea hatua moja mbele. We dada, sogea hatua moja mbele. Martha, sogea hatua moja mbele. Tena, mbona usogei? Haya. Franki, kwa sababu wazazi wameshamtoa, sasa uinue hiyo barakoa hiyo. Hiyo inaitwa barakoa hiyo. Veil. Haya, taratibu. Taratibu, usiwe na haraka. Ndio maana tumesubiri siku ya leo sana. Haleluya. Matron, ulitoa maelekezo namna ya kukunjua nini? Haleluya. Haya, ndio mwenyewe na kuruhusu umuhaki. Haleluya. Haya, shikaneni mikono sasa. Utafuatisha maneno haya bwana harusi. Na wasii watu wote waliopo hapa.
Na wasii watu wote waliopo hapa,
Sauti, sauti bwana. Na wasii watu wote waliopo hapa
na wasii watu wote waliopo hapa yashuhudia ya kwamba mimi Frank Nyamsimbo Magafu
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Martha Bernard Mrita
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itapokutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haya, mkumbatie tena.
Hiyo ni haki. Kwenye Biblia wameandika busu takatifu. Ukiona sehemu wameandika musalimiane kwa busu takatifu, ndio hivi. Haleluya. Haya. Martha, na wewe ni zamu yako. Toa kiapo. Hiki ndio kiapo chenyewe hiki. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba
washuhudie kwamba mimi
Martha Bernard Mrita na kutoa wewe Frank Nyamsimbo Magafu
nakutwaa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Haya, piga goti. Wapale wapigagi magoti, ila leo utapiga, maana unaenda majita huko kutikigo. Haya, utamnyanyua taratibu, onyesha ukakamavu, nyanyua taratibu, asianguke mbele ya watu, aibu. Haya, taratibu, alafu utamkumbatia tena. Haleluya. Shikaneni mikono. Yaani ndo hatua za kuungana hizo, kushikana shikana mikono. Haya, Pastor Masau nje. Kwa sababu Franki na Martha wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameshuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya yote wametoa ahadi ya kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi mchungaji Shashinihale Musa Wana, kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Kanisa la Waadventista Sabato, ninatangaza ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya. Basi mzee, huyu mke wako, hata mkiamua mtoke sasa hivi hapa, ni mke wako. Haleluya. Tumeshatangaza rasmi, ila unahitaji baraka za Bwana. Tupige magoti. Ile mito sasa ndio ije sasa. Siku nyingine muwe mnakumbuka mito ya mchungaji jamani. Sawa. Hata usipokuwa na maneno na mtu wa mchungaji muwe mnaukumbuka. Haya. Tutaweza kufika. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya Franki na Martha. Watoto wako hawa wametangaza kiapo cha kujifunga kuwa mume na mke hadi kifo kitapowatenganisha. Jina lako litukuzwe. Na wametangaza mbele yako na mbele ya mkutano huu ambao una ndugu, jamaa na marafiki. Mungu wetu na Baba yetu, siku ya leo tunaombea mibaraka yako tele vijana hawa, kwa sababu ni taasisi mpya inaanza. Wanaanza wakiwa hawana uzoefu. Kuna nyakati Samuel alisema yeye ni kijana asiyekuwa na uzoefu mbele ya Eli, Lakini Mungu ulimuita na hawa umeita kuja kuwa mume na mke wakiwa hawana uzoefu wa kuwa mume na mke. Baba, tunakusihi na kukuomba, anza nao na umalize nao. Tunaomba mibaraka yako ielekee kwao na kuwabariki, usije ukawaacha hata dakika moja. Mibaraka ulioahidi ya kuwabariki mjini, kuwabariki mashambani, ikawafikie watoto wako hawa. Ukawabariki wanapoingia, ukawabariki wanapotoka. Baba, usije ukawaacha hata nukta moja. Wanapokuita katika maombi yao kama familia, Baba ukawajibu na kuwainua na kuwatukuza. Mungu wetu, katika kazi za mikono tunaweka mikononi mwako. Wanapoendelea kutafuta fedha, wakatafute na wakapate, lakini watapofanikiwa wasije wakakuacha. Ukawafanye kuwa mawakili wema wa mali zako, neema na rehema zako, ukiwabariki na ukiwazidishia katika maungio yao. Mungu wetu na Baba yetu, kwa namna ya pekee sana watoto wako hawa watahitaji kuwa na watoto wao. Mungu, ukafungue tumbo la binti yako Martha na ukaguse viuno vya kijana wako Frank na kuwapatia watoto, na mbaraka huu wa watoto wakawe watoto wa Mungu pia. Watoto wako hawa waendelee kukutukuza na kukusifu. Siku ya leo wameanza na furaha, na furaha ikadumu katika maisha yao. Mungu wetu, tunasema asante. Endelea kuwa Mungu katika maisha yao. Endelea kuwabariki, ukiwafungulia njia, yale yaliyokwama ukayafungue, yale ambayo yalisita sita na kusubiri, Baba ukawapatie. Kila ombi ambalo waliliomba, Baba tunaomba kwa utukufu wa jina lako ukawapatie. Na unaposema watapoheshimiana na kuthaminiana, maombi yao yatafika katika kiti cha enzi. Wasipofanya hivyo hayatafika. Naomba ukaongeze thamani kabla hawajajuana, na watapoendelea kukujua wewe, thamani yao ikaongezeke zaidi na zaidi katika ndoa yao. Mungu wetu, tunaomba kwa namna ya pekee kwa familia ya Magafu na familia ya Mrita. Hao watu wamekuwa ndugu sasa, ukawafanye kuwa walezi wema wa ndoa hii ambayo inaanza leo, na kupitia vijana hawa waendelee kushirikiana katika raha na katika shida. Mungu wetu, tunasema asante kwa kanisa la SUA. Endelea kuifanya kuwa kanisa kielelezo. Kwa mwaka huu hadi imefika mwezi wa 6, ndoa 3 zimeweza kufunga. Sasa na vijana wengine ambao wamekuwa kiomba na kusii kupata wenzi, tunawaombea kwa namna ya pekee. Fungua njia. Kuna wengine wana sita sita, Baba wafanyie maamuzi, maadamu wewe unajua hatima zao. Tunaomba vijana ambao wanatafuta wenzi wao ukawabariki. Asante kwa ajili ya wazee, asante kwa ajili ya mchungaji. Endelea kuwafanya kuwa walezi wema wa kanisa lako na ndoa zinazoendelea kuwepo katika kanisa hili. Tunakushukuru siku ya leo, wapatie furaha na kila wanapokwenda waweze kumbuka ya kwamba Mungu uko pamoja nao. Tunaomba Yesu awe kati yao na bila kuwaacha. Tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kuwa hekima katika familia hii. Tunaomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Kwa hiyo haya, mnyanyue sasa. Haleluya. Basi mna hagi hapo, mnasema tumekuwa washindi. Haya, hagi hapo, mpe hagi ya ushindi hapo, mpongezane kama hawa watu wapole. Hawa watu wanaogopana hawa. Matron, badilisha sitting style. Sasa hivi hamkai mbalimbali. Unaruhusiwa kumshika mkono. Hilo huwa Mrs. Bandoma, hilo huwa lishike wewe saizi. Maana Martha amepata mtu wa kumshika mkono. Haleluya. Hivyo hivyo mwanaume akae kushoto, mwanamke akae kushoto kwa mwanaume. Na shikaneni sasa. Huu matroni ni mzoefu sana. Hii ndoa ya ngapi unaisimamia? Ya ngapi doctor? Ndio umeanza. Jamani, tuna matroni professional. Yeah. Na Ukimuita anakuja kwa gharama zake. Haya, hamna kwaya hapa ambayo iliandaliwa kuimba wimbo. Hii kwaya nzuri hii, karibuni sana. Muimbe kwa pale au mnataka mwazunguke? Haya. Sasa nyimbo watasikilizia kwa nyuma. Muimbe pale mbele, msimame mbele yao. Muangalie ili si mnafahamiana nao au leo ndio mmeonana? Mnataka muonekane kwenye TV kule. Okay. Haya. Basi mkae, maharusi mkae. Yeah.
Leo mmetimiza agano duniani, mmefunga ndoa takatifu, nyumba yenu ikawe mbingu ndogo, upendo na amani vitawale kwenu. Leo mmetimiza agano duniani, mmefunga ndoa takatifu, nyumba yenu ikawe mbingu ndogo, upendo na amani vitawale kwenu. Tunafurahia wapendwa wetu katika siku ya maishani, tunawaombea baraka njema, Mungu awe nanyi maisha yote. Tunafurahia wapendwa wetu katika siku ya maishani, tunawaombea baraka njema, Mungu awe nanyi maisha yote. Tunafurahia wapendwa wetu katika siku ya maishani, tunawaombea baraka njema, Mungu awe nanyi maisha yote.
Leo twaomba e Bwana, ubariki ndoa hii idumu milele. Martha, leo twaomba e Bwana, ubariki ndoa hii idumu milele. Franki na Martha kwa pamoja wakaambatane milele zote.
Tunafurahia wapendwa wetu katika siku yao maishani, tunawaombea baraka njema, Mungu awe nanyi maisha yote.
Tunafurahia wapendwa wetu katika siku ya maishani, tunawaombea baraka njema. Mungu awe nanyi maisha yote. Tunafurahia wapendwa wetu katika siku ya maishani, tunawaombea baraka njema. Mungu awe nanyi maisha yote. Tunafurahia wapendwa wetu katika siku ya maishani, tunawaombea baraka njema. Mungu awe nanyi maisha yote. Tunafurahia wapendwa wetu katika siku ya maishani, tunawaombea baraka njema. Mungu awe nanyi maisha yote.
Haya, nishukuru hii kwaya nzuri. Kikundi kinaitwaje? Sikukipata vizuri. Ni Heritage Hymn Singers. Mmetokea wapi? Sokoine ni wapi? Dakawa. Dakawa. Sio hapa hapa. Ha, maana ukisema Sokoine ni Dakawa kule. Haya. Bwana asifiwe sana. Niwakaribishe wachungaji tuweze kukabidhi vyeti. Naomba msimame. Hii inaitwa shahada ya ndoa. Shahada ni ndio cheti, Certificate of Marriage. Ina namba moja tu. Hapa ninazo mbili, lakini serial namba ni moja. Kwa hiyo ina maana nyinyi ni wawili lakini ni moja. Haleluya. Masharti ya hii cheti, kila mtu anapewa cha kwake, akiweki pamoja kama hela. Kwa hiyo nimwombe Pastor Masalu mkabidhi bwana harusi. Kuna pozi ya kupiga picha pia. Haya. Prof Joshua Marago, naomba ukabidhi bi harusi. Haya. Basi msimame, usiwape kwanza. Msimame mpige picha mkiwa mmeshika vyeti vyenu, muhuri uwe kwa chini. Simameni na tabasamu. Haya. Mabesti mtoke na sisi tuje. Msiende mbali sana. Mama Skila na Mzee Magafu muje. Amen. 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 Hallelujah. Asante baba mdogo na mama.
Basi baada ya hawa, hii ni utaratibu wetu hapa hapa tu. Picha nyingine mtaenda kupigia huko mtapoenda. Kimaliza muje nyinyi wasindikizaji wote muje hapa na matroni. Asanteni mama, nirudi. Matron, na nyinyi watoto mtasimama kwa mbele hapo. Nyinyi hivi wasindikizaji wa kiume wao wanaitwaje? Ni Brighter Rider. Mtasimama kule juu, wale warefu.
Pendeza leo, mbinguni itakuwaje? Leo ni furaha leo, mbinguni.
Bwana asifiwe. Inapendeza ipendezi. Ya nimuite Profesa Urasa kwa ajili ya matangazo juu ya taratibu ambazo zinafuata. Jamani, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa. Heritage mpo? Marafiki wa Martha, ndugu za Martha walimpenda, lakini Frank kampenda zaidi.
Asante mchungaji. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwashukuru kwa kufika kushuhudia, kwa sababu ndio mambo yenyewe. Kule kwenye chakula ni ziada. Sasa kama mvyoona mambo yanakwenda kwa wakati. Saa 12 mambo yanaanza kule ukumbini. Ukichelewa utakuta tunapishana pap. Watu wamekula wameondoka. Ukibahatika jamaa bado hapo na utakula, lakini tunakwenda kwa wakati. Kesho ni siku ya kazi. Sawa jamani? Kesho ni siku ya kazi, na Mungu amesema fanya kazi siku. Usipofanya kazi kesho utakuwa umemuibia mwajiri wako au umejibia mwenyewe. Kwa hivyo ili kufanya watu wakalale mapema, tutaanza kwa wakati na kumaliza kwa wakati. Kama ulivyokuja ndivyo utakavyofika kwenye ukumbi. Sawa jamani? Kama ulivyokuja ndivyo tutakutana kwenye ukumbi. Na ukumbi unafahamika, mimi sijui hata kuutamka unatamkwaje. Huko huko. Imesemwa na pia kufuatiwa na tafrija itakayofanyika katika ukumbi wa Edema Conference kuanzia saa 12 jioni. Sio saa 2. Ukija saa 2 utakuta tunapishana, sio uongo. Ukija saa 2 tutakuwa tunapishana, kwa yani na zawadi tutakuwa tumetoa. Kwa hiyo tujitahidi tufike mapema, kama ulivyokuja ndivyo tutakutana Edema. Mungu awabariki. Ila wale ambao wamekuja peke yake, beba na mwingine ambaye hakuja na usafiri. Ila tukutane kule. Wazazi wa upande wa bwana harusi, kosta yenu ipo. Wazazi wa upande wa bibi harusi, kosta yenu ipo.
Mama mzazi na baba, gari yenu ipo. Skira na mzee Magafu, gari zenu zipo. Wengine wote tujitahidi tufike kwa kadri Mungu alivyo tubariki. Karibuni sana kwenye sherehe, ila zingatia muda. Asante Pastor.
Basi mzee wa kanisa Ezekiel Kulwa, karibu kwa ombi la kufunga, na baada ya hapo taratibu za kuwatoa maharusi ziweze kufanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima ningewaomba tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu na Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunalisifu na kulitukuza jina lako Bwana kwa sababu ya ukuu na upendo wako kwetu. Tunashangilia Bwana kwa sababu siku ya leo uliipanga kwa ratiba ya mbinguni ya kwamba Frank na Martha watakuwa mwili mmoja. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu hilo limetimia mbele ya macho yetu. Ombi letu ni kwamba Baba, endelea kuwabariki, wapatie ndoa njema yenye amani na furaha. Na sasa Baba, tunapotoka mahali hapa, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu kawe pamoja nasi Bwana. Tutangulie katika shughuli zote zinazoendelea baada ya hapa, ili Bwana sifa na shukrani na jina lako likapate kuinuliwa. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema, neema yako yatosha. Kawe pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Basi matroni kwa ajili ya taratibu za kutoka. Jamani, hii nayo imefanyeje? Imeenda hiyo. Frank Nyamsimbwa Magafu na Martha Bernard Mritha. Hii ni familia mpya katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. The new couple in what? The new couple in town. Frank Nyamsimbwa Magafu na Martha Bernard Mritha. Wanavyotoka sivyo kama walivyoingia. Inapendeza sana. Walikuwa mwisho kuingia, sasa ni wa kwanza kutoka. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo inavyokuwa. We kijana wa kiume, we kijana wa kike, ndivyo ndoa inavyofungwa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Namuona Nyarancha Makuru anatabasamu huku Fabian Malima akisikitika. Walikuwa wa mwisho kuingia na sisi tulikuwa wa kwanza kuingia. Sasa wao ni wa kwanza kutoka na sisi tuliokaa ni wa mwisho kutoka. Ni Jumapili ya furaha, Jumapili ya kupendeza, Jumapili ya kukumbukwa, a Sunday to remember, kati ya Frank Nyamsimbwa Magafu.
Katika ulimwengu ulioendelea kisayansi na teknolojia na katika namna nzima ya utangazaji kwa kasi wa ujumbe.